Mpenzi mtazamaji na subscriber wa channel hii ya The One Man Army TV, karibuni sana kwa channel hii. Natumai mahali popote mlipo mko salama, japokuwa hali ya uchumi ulimwengu si hali. Natoa shukurani zangu sana sana kwa wale ambao kwamba wamesubscribe na wanatuma komenti zao, na nashukuru sana kwa wale ambao kwamba kila wakati wanafuatilia matukio ama video ambao kwamba huwa na post kwa channel hii ya The One Man Army TV. Kumbuka hii channel si yangu, channel ya The One Man Army, jeshi la mtu mmoja, ni sisi sote. Sisi sote ni jeshi la mtu mmoja. Haya, mpenzi mtazamaji, unajua kila wakati ukiwa na rafiki yako unamwamini, unamwenzi, akikwambia mambo yake ama matatizo yake, uko mbele unamsaidia kwa lolote lile, hata akiwa katika hali ya maadui wanampiga, wewe utamsaidia kumshikilia ama kumtetea. Itakuja kufika wakati haya mapenzi ama haya mahusiano itafika kikomo, ikiwa utafanya dhihaki, utakuwa mjeuri, utakuwa si msema kweli, ukiwa uko na kiburi. Mimi nazungumzia Benjamin Netanyahu, rais, waziri mkuu wa Israeli, anapata matatizo makubwa makubwa sana kisiasa wakati huu. Kumbuka kuna wale familia ya wale ambao kwamba waliotekwa nyara ama walio hostages, waliotekwa nyara Waisraeli ambao kwamba wanamgambo wa Hamas wamewaficha. Familia yao bado wako barabarani kila siku, na vile siku zinaendelea kwenda ndio wanaendelea kuongezeka kuongezeka. Walianza wachache, wakakuja wachache kidogo, wakakuja wengi, wakakuja wengi, sasa ndio wamekuja wengi kabisa, wamemwagika barabarani. Wanauliza, hii vita itaisha lini? Nakumbuka nchi zote zile za Kiislamu ambao kwamba zilikuwa zinaiunga mkono isipokuwa wa Morocco na Bahrain, na United Arab Emirates na Oman na nchi zingine ambao kwamba ikiwemo Saudia na Jordan na nchi zingine za Kiislamu, wameanza kukemea, wamekasirishwa sana na kile wanachosema kuwaua na kuangamiza jamii ya Wapalestina. Israel wamefunga bahari, wamefunga anga, wamefunga mipaka, wamefunga kila kitu. Hakuna chakula inaingia, hakuna maji imeingia, hakuna madawa inaingia, chochote hakuna ingia. Jeshi ya Israeli inawasukuma kwa kona kwa kona, huku kwa kona. Kumbuka Baraza la Kisalama ya Ya Israeli ilipitisha ya kwamba wataitwaa kuichukua Gaza yote na kuikalia, na hiyo operation ndio inaendelea mpaka sasa. Jambo hili limewakasirisha ulimwengu mzima. Nchi za Kiarabu na Kiislamu hawataki kusikia chochote kuhusiana na Benjamin Netanyahu, ijapokuwa hizo nchi ambazo kwamba nimezitaja. Ulaya wamechoka, wamechoshwa. Donald Trump amechoka kabisa. Sasa hapo ndo mimi ninakuja, mpenzi subscriber. Donald Trump alipokuwa anaona Israeli wanalemewa na Mahuthi, Donald Trump alituma manuari ya usaidizi na Uingereza na nchi zingine, wakaanza kupiga, wakawapiga hao Mahuthi. Huthi nayo pia ikapiga Israeli kwa ile uwanja yao mkubwa Ben Gurion. Kwa mara ya kwanza kwa historia ya Israeli, kwa historia ya ulimwengu, hawa watu wetu wa nini, wa Handas mimi naita Handas, Wa Yemen, au watu ambao wanaitwa Houthi, kwa mara ya kwanza walirusha kombora ballistic na hypersonic katika uwanja ya Ben Gurion. Hilo jambo lilishtua Waisraeli sana. Milio za kuambia watu wasiondoke nje, waende wakajifiche huko Israeli, kila mahali watu wakawa wanafanya nini? Wanajificha. Wengine barabarani, kama umepatikana barabarani unakimbia, hata mmeona video, wanakimbia kabisa, wanaenda kujificha. Uwanja wa ndege umefungwa, anga imefungwa. Haijaisha hapo, Houthi nao pia waliendeleza mashambulizi yao kupiga manuari ya Marekani, eh? URR or SRR Bowman. Hilo ni manuari ya kijeshi kubwa zaidi duniani, lakini Mahuthi walipiga hiyo manuari mpaka hiyo manuari ikakataa kufanya kazi, ikakokotwa, ikarudishwa. Kitendo hicho iliwashtua Marekani sana. Marekani wakaona hapa hivi na Mahuthi pia naye wa Israeli pia naye ilipiga Mahuthi, ikapiga bandari ya Huthi, ikapiga kiwanja ya nini, kiwanja ya cement, wakapiga na uwanja wa ndege wa Sanaa, wakaharibu haribu viti kule, lakini Mahuthi hawasikii cha mwadhini wala mtekaji maji msikitini. Kichwa ngumu ajabu, mahandas tu unapowapiga ndo mahandas unapanda. Jamaa wanavaa mshaona vikoi vile, na hawa jamaa wavai trouser, wanavaa vikoi na coat na wameweka packing ya handas hapa hivi mchizi kichizi nakwambia. Mahuthi. Sasa Donald Trump alipita kinyuma nyuma, dunia iliposhukia tu namna hivi, ilitangazwa na Oman ya kwamba Marekani ilienda kisiri wakiongea na Mahuthi wasitishe mashambulizi ya meli, na Marekani vile vile itakoma kuwapiga. Mkataba ukatiwa wazi. Hilo jambo lilishtua sana Waisraeli. Israeli akasema huyu ametuenda kinyume. Sasa Marekani akasema hiyo vita si yao. Hiyo vita sasa si ya Marekani, hiyo vita ya Israeli na Mahuthi. Huthi akasema hiyo mkataba Ni mkataba ni wao Mahuthi na Marekani, haihusu Israeli. Kwa hivyo Israeli makombora zao zinakuja tu kutoka kwa watu wa Mahandas. Mpenzi mtazamaji, sasa hatujamaliza hiyo. Mpenzi mtazamaji, Marekani tena imeenda kichini chini, imeenda kuongea na kundi la Hamas, wanamgambo wa Hamas, kuhusiana na raia wake ambao kwamba huyo raia yuko na uraia wa nchi mbili, wa Israeli na Marekani. Donald Trump alidhania huyo mateka ambaye kwamba alikuwa kule Gaza ameshikwa na wanamgambo wa Mahuthi, alidhania kwamba huyo alifariki kitambo, kumbe yuko hai. So Hamas na Marekani wameweka mkataba ya huyu kutoka. Bonge la butwa, Waisraeli wameona bonge la butwa. Penzi mtazamaji, Marekani imesema sasa kuna Donald Trump ndo huyu sasa anaenda kule Saudia, anaenda wapi wapi wapi, anasema atatangaza matangazo kubwa kabla hajaenda, ambayo itashtua dunia nzima. Wacha tuangalie, je, hii matangazo inahusu nini? Lakini wadadisi wanasema ni Marekani kuitambua nchi ya Palestina kirasmi. Bonge la butwa hiyo. Subscribe na ubwage comment yako hapo. Mimi ninakuja. Hii ni The One Man Army TV.